Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Mheshimiwa Rais, meza kuu na nyote mliohudhuria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani tukufu, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanamume ni viongozi zaidi juu ya wanawake. Na katika aya hii Mwenyezi Mungu ameeleza ndani kule fasalihatu qanitatun, akaenda mpaka wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhun. Hapa ukiangalia katika wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhun, mambo matatu ni ya sheria kwa Waislamu katika ndoa. Kwa hivyo uongozi umeunganishwa na masala ya sheria. Katika hukum aya hii inakuwa ni muqayyad kwa sababu imeshazungumzia sheria za Kiislamu. Aya ikiwa muqayyad inawahusu watu mahsusi. Kwa hivyo aya hii inawahusu tu Waislamu. Hapo ni uongozi katika Uislamu ndani ya dini, ndiyo inahusika aya hii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Katika hadithi hii ambayo ni muttafaku, imepokelewa na Bukhari pamoja na Muslim, kule ndani ni ndefu sana. Kule ndani kuna pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kwamba na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake, naye ni mwenye kuulizwa kwa hao anao wachunga. Hadithi hii imekuja kuonyesha mwanamke anaruhusiwa kuwa kiongozi katika masala ya jamii. Lakini katika Tawdihul Ahkami juzu ya 7 ambayo ni sherhi ya Bulughul Marami, juzu ya 7 ukurasa wa 183, kitabu Tawdihul Ahkam cha Sheikh Al-Bassam, juzu ya 7 ukurasa wa 183, Sheikh amesema akifasiri hadithi inayosema la yufliha qaumun walau amrahum imra'a. Sheikh amesema ukurasa 183 Tawdihul Ahkam, tukaangalie. Sheikh amesema pale kwamba miongoni mwa watu walioieleza hadithi hii ni Abu Hanifa. Katika ukurasa huo Abu Hanifa amesema kwamba mwanamke anaruhusiwa kuongoza katika ahkamu illa alhudud. Na hududu, ndugu zangu, ni katika Uislamu. Uislamu unasema mwizi akatwe mkono. Sasa leo utamkata mwizi mkono, serikali itakuacha? Kwa hivyo katika serikali ya Kiislamu ndio mwanamke haongozi. Serikali kama sio ya Kiislamu mwanamke anaongoza. Mheshimiwa Rais, haya sisi tumeyazungumza katika mikoa mbalimbali. Kuna kundi linaongozwa na Abdul Kambaya kupita mikoa. Mimi walinikuta katika mkoa wa Tabora tukayazungumza haya, kisha tulienda nao Katavi tukayazungumza haya, wao walienda na kwingine. Tukiwezeshwa pia tutapita kueleza haya maeneo yote, yapo katika vitabu, sio ya kwetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.